Yule anayepigana vita vya kiroho ni Roho Mtakatifu, maana peke yake ni Roho. Kwani sisi tunajua vita vya kiroho? Hatujui. Hatujui vita vya kiroho, lakini yule Roho anadili na maroho ya ulimwengu wa giza, maana yeye ni Roho na anadili na zile maroho. Unalala, unatembea, haujui kile kinaendelea. Kuna yule ambaye anakushindia. Roho halali, roho halali. Hatukupewa roho wa kuingia na aende. Bwana alituahidia, nimewapea roho yule ambaye atakaa ndani mwenu mpaka mwisho wa dunia. Hapana mwezi mmoja, hapana miezi mbili, hapana miezi tatu, hapana mwaka moja, hapana.
Amen. Hallelujah.
Anasema nimewapatia roho yule atakaa ndani mwenu mpaka mwisho wa dunia. Jina la Bwana libarikiwe. Sitaweza kurudilia mambo yote ya wiki, maana yalikuwa mengi sana. Ninakuonyesha tu yale machache tu. Acha twende tuingie katika somo letu la leo. Haleluya. Furaha ipo. Nataka furaha kweli ikuwe. Haleluya. Nataka kweli furaha ya Yesu Kristo kuwepo. Hiyo furaha ndio itatusaidia kupata nguvu mpya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaomba dada yetu Mama Mas, simama utusomee katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Aliwaahia, aliwapatia ahadi, akawaambia, ninawaahidia ya kwamba nitawatumia Roho Mtakatifu. Nitaenda kwa Baba, nimuombe Baba, nimwambie Baba awapatie Roho Mtakatifu. Na yule Roho Mtakatifu akiwa ndani mwenu, mtakuwa na nguvu mpya. Na yule Roho Mtakatifu akiwa ndani mwenu atawasaidia katika mengine mengi sana. Neno linasema walienda kwenye chumba cha ndani. Kwenye chumba cha ndani hawakuenda kutetana. Kwenye chumba cha ndani hawakuenda kukunywa pombe. Kwenye chumba cha ndani hawakuenda kufanya usherati wala uzinzi. Kwenye chumba cha ndani hawakuenda kufanya machafuko. Maana Roho Mtakatifu hawezi kuingia mahali kuna machafuko, maana yeye ni mtakatifu, ni mtakatifu. Kama vile Baba alivyokuwa mtakatifu, ndivyo Roho ni mtakatifu. Mahali Roho anaingia, hakikisha kuko safi. Yesu Roho akitaka kuingia ndani ya moyo wako, hakikisha moyo wako uko safi, unampea nafasi pa kuingia. Bwana asifiwe. Neno linasema akawahaidia, wakaenda kwenye chumba cha ndani. Kabla wajaenda kwenye chumba cha ndani, walikuwa wakisimama wakiona vile Yesu anapanda. Anapanda anaenda kwa baba yake. Ni ahadi ambayo alikuwa ameshawapa. Tangu alikuwa akiwafunza, alikuwa anawaambia hizo maneno. Lakini ilikuwa vema aende akiwalaga wanaona.
Alipokuwa alikuwa kama mwana kondoo, lakini atakaporudi hatarudi tena kama mwana kondoo, atarudi kama simba la kabila la Yuda, atarudi na hasira, hatarudi tena kama mpole, hatarudi tena kama mnyenyekevu, hatarudi tena kama mwenye huruma, atakuja kama simba la kabila la Yuda. Acha tumchezee. Leo tunamuona ni shosho wetu, tunamuona ni anti yetu. Hey, baba niliiba pesa za watu, napiga magoti nisamehe. Anakusamehe. Kesho nafanya mambo yangu, nafunga watu kwa moyo wangu. Kuna watu mahali hapa roho zao ni sanduku, roho zao ni sanduku ya kufungia watu. Kuliko kufungia Roho Mtakatifu ndani ya roho yako, unafungia watu ndani ya roho yako, unafungia madeni ndani ya roho yako, unafungia chuki ndani ya roho yako, unafungia hasira ndani ya roho yako. Roho hana nafasi ndani mwako, hana nafasi ndani yako. Mimi kwa wiki nilikuwa namwambia watu, nakuja kuwavunja moyo, nitawavunja moyo. Sina injili ya kukupaka mafuta ndani ya dhambi, hapana. Nitakuvunja moyo, utubu, uache dhambi, umrudie Kristo, ujazwe Roho, uende mbinguni.
Amen.
Sitakwambia usiombe msamaha, sitakwambia usisamehe huyo adui yako, sitakufunza hivyo. Unichukie wala uache, nitakufunza msamaha, maana nina haja ya roho yako imuone Kristo siku moja.
Amen. Sawa sawa.
Munangoja nini mahali hapa? Nendeni mkamngoje huko Galilea. Hayuko tena mpaka hiyo siku. Atakaye hukumu dunia ni yule ambaye anayetusamehe. Anakusamehe usiku, anakusamehe mchana, anakusamehe jioni, anakusamehe, anakusamehe. Anasema njooni kwangu, leteni mizigo yote kwangu, nitawasamehe dhambi zenu. Kuna siku neema itaisha. Kuna siku neema itaisha. Kuna siku neema itaisha. Faidika wakati huu. Huu ndio muda wa kufaidika. Yule ambaye ako na kusamehe dhambi zako tena kwa damu yake, na ni yule atakuja kukuhukumu wewe. Yeye ndiye atakuja kukuhukumu, maana amefanya yote. Amekufa kifo cha aibu,